Fahamu kwamba viazi ni zao la pili kwa kuzalishwa zaidi kwa matumizi ya chakula na kibiashara baada ya mahindi. Hayo ni kwa mujibu wa Baraza la Zao la Viazi nchini. Takriban wakulima wadogo wadogo 800,000 nchini Kenya wanalima viazi katika ardhi ya ukubwa wa hekta milioni 2.7, huku likichangia pato la uchumi wa kitaifa kwa zaidi ya shilingi bilioni 50 kila mwaka. Baada ya maelezo haya mafupi, moja kwa moja na kupeleka shambani kwa Judy Wangechi Njenga ama Wasaimo kama anavyojulikana sana hapa. Wiki jana tulikuwa hapa Naivasha, lakini kuangazia kilimo cha kabeji. Leo basi tunamulika kilimo cha viazi. Acha nikwambie, tumeona mazao mengi na tumefika hapa kwenye viazi.
Hii
Wasaimo, uko mzima?
Ndio kabisa.
Unaendelea kung'oa kwekwe kwekwe kidogo kidogo
hizi ni nini?
Hizi ni viazi zenye tunalimaga.
eh? Aha, naona viazi yako imefanya vizuri sana Wasaimo, hata ni kubwa, ni nzuri kabisa. Sasa hizi ziko tayari kupikwa sasa ama kwenda sokoni?
Hizo ziko tayari kupikwa, lakini ziko bado kidogo.
Ehe. Aha, hata
Na kwani hizi inatoka huku kwa chini
ni chini imetolewa.
kwa mchanga?
Ukumbuke tukitembea tembea pale, hata
Kishubua
Hii.
mimi nilitoa hizi ambazo nimekuja nazo, tukiangalia angalia jinsi ambavyo viazi zinafanya vizuri.
Kwa hivyo hata huko kwetu Narok inaweza toa chini.
Atatuambia Wasaimo. Wasaimo, niambie sasa, kwenye hili shamba lako ambalo ni ekari 100, umetenga ukubwa kiasi gani kupanda viazi?
viazi nimetega kama eka 40. Eka 40, lakini hatujatega specific ati eka 40 juu tunafanya crop rotation. Kwa hivyo ni kama mashamba yote tuweza panda viazi, lakini kuna mashamba hatuwezi panda viazi juu kuna pahali ya nyanya, na nyanya pahali umepanda viazi huwezi ukapanda nyanya, sababu ni group moja.
Kwa nini?
Kwa group moja ni cartel moja ya viazi na the same hoho, viazi na nyanya, hizo huwezi kupanda pahali moja.
Na karoti unaweza panda mahali pamoja?
Nyanya ndio huwezi kupanda pahali ya viazi, pahali ya hoho hiyo huwezi panda, sababu hiyo inasemekanaga ni aina moja ya nini ya matunda. Kwa hivyo the diseases huwaga zinaambukishana. Kwa hivyo lazima ufanye ujue pahali ya nyanya hiyo itaremain ya nyanya, pahali ya viazi, mahindi, carrot, hizo utaweza panda mahali moja.
Ehe. Kama hapa tuliposimama sasa umepanda viazi, kumaanisha kwamba ukivuna unapanga kupanda nini?
Siwezi nikapanda hapa, nitapanda cabbage.
Aha.
Mboga inafanya vizuri sababu viazi, Kenya viazi inakula, sio mboga inakula. Kwa hivyo
Kwa hivyo hapa si moja peke yake inafandaga viazi kila siku.
hapana, unabadilisha, unafanya crop rotation.
Hii.
Wewe Masai tunasemaga crop rotation,
Unaona vile mnahamishanga ng'ombe? Sasa hawa wanahamisha mazao.
tunahamisha mimea.
Oh, kwa hivyo hata hizi sasa itabebwa ipelekwe huko.
Hebu mueleweshe Masai aelewe.
Si viazi itabebwa ipelekwe huko.
Hii.
Ehe.
Hii.
Sasa tukiivuna tuiweke kwa magunia na tupeleke soko. Tukiprepare sasa hii udongo tutapanda cabbage. Sasa pahali palikuwa na cabbage ndio tutapeleka hii viazi huko. Kwa
Oh, kwa hivyo sasa
Oho.
hivyo sasa hiyo ndio uhamisho yetu kama ile ya ng'ombe.
vile hizi itatolewa, yesi ikuja tena.
Haiwezi
Sasa itakuja ifande kitu ingine.
Ehe.
itapanda boga.
Na pengine labda Wasaimo nikuulize, nimeona kwamba udongo hapa ni nyororo sana, ukijaribu kuangalia, yani haung'ang'ani, hautumii nguvu nyingi kung'oa hata kama ni kwekwe ama viazi yenyewe. Nini nafanya kwamba udongo huu ni uko mlaini hivi?
Area hii tuko na volcanic soil. Volcanic soil iko na sand mingi, na hiyo sand, hiyo udongo inafanyaga mchanga kuachana, haiwezi haishikani, si compact, inaiacha. Na ndio naona viazi ukipanda haina struggle, inanenepa juu haifinyiliwi.
Aha.
Unaona udongo loose.
Kwa hiyo viazi napenda udongo kama huu. Aha.
Hata ukilima loose ndio ikitaka kupanuka inapanuka mwenyewe.
Na hii viazi yote ambayo umepanda kwenye hii ekari 40 kwa sasa hivi ni aina moja ambayo viazi umepanda kama hizi ambazo tumezishika ama ni tofauti?
Tumegawanisha, umeona tumegawanisha mara tatu. Kuna pale chini Tuko na viazi ya Dash Robin. Tuna viazi ingine ya Manitou, na ndio hii Manitou, ndio hii umeshika, na kuna hii shangi.
Hii ambayo tumeishika sasa hii. Ehe. Aha.
Sasa hapa ni shangi, tumegawa space tatu.
Hii shangini ile ambayo inapenda kupikwa chips.
Yeah, ndio hii viazi ya chips.
Kwa hizi aina tatu ya viazi, gani iko na soko kubwa zaidi kuliko nyingine?
Zote ziko na soko, lakini hizi Manitou zinatakiwa sana kwa pande ya crisps. Wanatengeneza crisps nazo, na hizi ni za chips. Lakini soko ya hizi hii hupima na kilo.
Aha.
Kwa kilo moja twauza 40 na 35, lakini hii ni magunia.
Oh, hii kumaanisha hii ni bei ghali zaidi kuliko hii ya chips.
Hii package hiyo ni bei kali.
Umeelewa Masai hapo? Kuna chips na crisps.
Imeshika. Na sasa mimi ingependa sana ijue hizo vitu mbili inafanywa nini. Na imesema sipsi na hiyo ingine sips.
Inafanywa nini aje? Sio inakuliwa? Hiyo nitamwelewesha Masai baadaye. Nikirudi kwako Wasaimo, hebu niambie ni wakati ambapo unafanya upanzi wa viazi, ni changamoto ipi ambayo mnaikumba ama ni magonjwa gani ambayo yanalemea sana viazi?
Viazi mara mingi tu ni mambo, kama hujaifidi vizuri, hiyo ni shida moja.
Hujaifidi vizuri kumaanisha nini?
Kuweka fertilizer borea ya kutosha.
Aha.
Kama hekari moja inafaa uweke gunia hekari moja uweke gunia 8 ya fertilizer borea 50 ndio sisi uweka.
Ya mbolea. Ehe.
Ama hata ukiweka gunia 10 ni sawa,
Yaani afadhali uweke nyingi kuliko uweke kidogo.
uweke nyingi. Alafu after that kuweka nyingi unachunga sana magonjwa za barafu, ndio uumiza wakulima kwa viazi. Barafu ndio mingi.
Kwa hivyo nyinyi ikianza kusikia baridi inajua sasa sisi kwisha.
Viazi kuisha.
Viazi kwisha.
Kama mwezi huu sasa kuna baridi, mwezi huu wa 7 baridi inaonekana kuwa kali zaidi. Kuna dawa ambayo mnapuliza kuzuia hiyo baridi?
Hasa saa ile baridi iko mingi, tunatumia madawa kama Ridomil, kuna dawa kama Victory, kuna dawa mingi, lakini sana sana dawa ya Victory ni mzuri sana, na hii dawa ya Ridomil inazuia barafu sana.
Viazi hupaliliwa mara ngapi wakati imepandwa? Hupaliliwa mara ngapi mpaka inafika mahali mnasema sasa tuwache ikomae tusubiri kuvuna?
Kuna njia tatu za kupalilia viazi. Waweza panda, alafu immediately zikitaka kumea unapiga dawa za barafu, dawa za kwekwe. Na hiyo inakupea muda ya ina stress kwekwe isikamee. Na kama hutumii mambo ya madawa kama hii nimetumia nini jembe, ndio unaona iko na makwekwe mingi, unaona inapitia. Sasa hii unafaa kupalilia mara mbili, mara ya kwanza na ya pili. Sasa inakuwa imecover ground. Sasa ikicover ground hakuna mambo ya kwekwe kumea. Sasa ni mara mbili, lakini ukiwa na mvua kubwa tunaendaga mpaka mara tatu.
Tukirudi nyuma kidogo, wakati ambapo unaanza sasa uandalizi wa shamba lako kabla hujapanda viazi, linaandaliwa kama unavyopanda mahindi ama ni tofauti?
Ni tofauti juu hizi kwa viazi sisi huchimba mitaro. Unajua kwa mahindi ni mashimo. Sasa hii lazima upige mitaro, alafu uweke fertilizer, alafu after fertilizer unaweka mbegu zako. Baada ya mbegu sasa ni kupalilia. Senye unapalilia lazima uwe na dawa ya wadudu, kwa sababu kuna wadudu hujitokeza wa kukata nini? Kukata viazi. Makatworm hizo zinakuwa black, inakuwa kwa udongo.
Hiyo inawekwa kwenye udongo.
Sasa immediately ikimea inaikata, tunaziitaga cutworm. Sasa hizo lazima upige madawa kama Halodrin ndio kuizuia. Dududrin na dawa mingi za wadudu.
Masai, mpaka hapo una swali kabla sijauliza swali nyingine?
Mimi sasa kitu ila inasutua mimi, wewe imesema irudishe wewe nyuma kidogo. Mimi nataka kurudisha wewe nyuma sana. Kwa sababu inauliza hivi, mtu yesi anza kulima kama sina mahali ya kupanda vitu. Si ni kweli? Hii yako kwa sababu ni kubwa hivi, sisi inaona inanunua na pesa yako ama iliachiwa?
Hii mimi nilinunua na pesa yangu yote, mimi nanunua pesa yangu, inakuwa inagawa eka tano tano, mimi nanunua nikiongeza nikiongeza.
Hii yote?
Vile napanda viazi, mimi sijakula pesa ya viazi. Pesa yote ya viazi narudisha kwa udongo. Lakini sasa nimefika mwisho, staki more other land. Hiyo eka 100 imenitosha,
Hati ngapi? Rudia kwanza hii isikie.
100 imenitosha.
Eka 100, eka 100.
Hiyo imenitosha.
Na hiyo yote ni pesa ya viazi.
Hivi peke yake.
Viazi Nyanya, mboga, kitunguu.
Umelima kwa miaka mingapi Wasaimo?
Mimi nimelima kwa miaka 10.
Miaka 10 na heka miaka 10 ongeza sifuri moja mbele.
Lakini
Miaka 10 eka 100.
Inakuja 100. Kwa hivyo kila mwaka inanunua eka 10.
nanunua hivyo. Kila mwaka nanunua eka 10.
Na sisi inaweza nunua.
Mnaweza
Sisi ikiwa na hii ya shamba.
nunua kama mnaweza panda. Unajua tunasemaga hakuna space ya kuacha udogo bure. Zenye nilishika udogo ya kwanza eka 5 nilipanda mara 3. Lakini kwa sasa juu tuko na maji tunaipanda mara 4.
Mara 4.
Kwa sababu mmea ni ya miezi 3 na mwezi ya kuvuna. Kwa hivyo it is 4 divided by 12.
Mwaka moja.
Hakuna siku shamba inabaki bure. Hiyo ndio siri.
Hapana. Sili.
Hakuna siku.
Hakuna space ya kuacha udogo bure.
Niangalie kamera gani hii? Unasikia?
Inasema hivi, ikiacha hivyo bure, wewe inapelekwa ndani. Hiyo ni kesi.
Umeelewa Masai?
Ye.
Nafurahi kwamba Masai ameshikanisha kwamba hakuna kuacha udongo bure.
Ni kesi.
Yaani wakati wote unakisha kwamba kwenye shamba kuna kitu. Na sasa nikukuulize Wasaimo, hapa mahali umelima kuna kane mahali kumekauka, ni mahali tu kama jangwa. Unawezaje kulima hiyo mara 4? Yaani shamba yako tu mara 4 kwa mwaka iko na mazao shambani. Aje?
Unajua sisi hutumia maji ya irrigation. Kwa hivyo sisi tunanyunyizia maji. Kwa hivyo kila mara maji iko. Kwa hivyo si kutegemea mvua. Ukitegemea mvua labda utapanda mara 2 ama mara 1. Lakini juu tuko na borehole, tuko na system ya drip irrigation, hiyo sasa inatuwezesha kuvuna hizo mara tunasema.
Kwenye Akili Shambani tunaangazia sana masuala ya ubunifu, na huu ndio ubunifu ambao Wasaimo anao, yani mara 4 kwa mwaka. Wewe unapanda mahindi kwa mwaka unavuna mara moja, Wasaimo kavuna mara 4, mara 4, 4 times, 4 times.
Na imejua ni kwa nini? Vile wewe imesema hiyo, imesema ni nini? Ubunifu.
Ubunifu.
Kwa sababu hii mama Saimo inabuna sana. Ndio inachimba. Si imesema inachimba maji yako.
Inachimba kisima.
Nachimba maji yangu huko
Sasa hiyo ikubuna yake inaletea hizi kubuna.
Kufanya nini? Ai, ubunifu, kubuni kwake jamani
kubuna.
Hiyo kabuni hiyo yake inaleta hizi zote.
Masai. Na sasa hapa unatumia pia hiyo drop irrigation kwa sababu sioni hizo pipes, sioni hiyo nini hiyo pipes zozote hapa.
Pipe ziko hapa, tutatumia jet sprinkler, lakini ni hapa tu space hii kidogo tu ya hii eka 40. Hizo zingine zote ziko na drip. Tunafanya under drip irrigation.
Kwa nini uliamua kwamba tu hukufanya, uliamua kutumia hiyo drip irrigation upande zingine huko hiyo drip irrigation?
Kwa drip irrigation ni mzuri zaidi kwa sababu kuna vile sisi hugawa blocks. Tunaweka 50 meters kwa bed moja iko na 100 meters. Kwa hivyo kwa hiyo 50 meters hivi unafunga, unahesabu bed 33 beds, unafunga hapo. Unafungia hapo kwa pipe zako. Hiyo unaipea 20 minutes peke yake, maji imeroa imetosha. Unafungulia pande hiyo ingine 20 minutes, maji imeroa. Kwa hivyo tukaona kwa irrigation ya drip irrigation ni very fast na haina waste of water, evaporation. Unajua hii sprinkler mingi inachukuliwa na upepo na
Upepo.
Ina upepo.
nini. Lakini hii kwa drip unaagusha inamwaga, kumwaga.
Tukiendelea kuangalia yale mazao ambayo ama kile chakula ambacho kimepandwa kwenye hili shamba, tutaenda pia sehemu nyingine tuone hiyo drip irrigation vile ambavyo inafanya kazi. Lakini kabla ya hapo, Wasaimo, unajua Masai, nimekuwa na hamu sana kuzidi kujua kuhusiana hii kilimo ya viazi. Wakati ambapo kimefanya vizuri kabisa, kwa hii eka 40 unavuna kama magunia mangapi?
Sasa ile kimefanya mzuri, si ufuna gunia 150 kwa eka. Hizo tu gunia twa 100 kgs.
Kwa hizi 40 ati
Kwa hii 40.
Kwa eka moja.
inasema gunia ngapi?
Eka moja gunia 150
Kwa hivyo
Kwa hiyo ni
kwa eka moja.
sisi hesabu
150 times 40. Masai, piga hesabu.
sisi yana sisi ikitoka hapa kwa ile shamba sisi inaeleza wewe pande ile inaenda.
150.
Sisi imeona hizi vitu inatoka chini. Sisi iende. Ye, ye.
Iende huko, si ndio?
Ifanye nini?
Ni wazi kwamba kilimo cha viazi kinalipa kama Wasaimo anavyotueleza. Haya ni endapo utazingatia yale yote aliyotueleza, basi una hakika wa kujichunia hela nzuri. Wasaimo, hebu tueleze, na hii sheria iliyowekwa na serikali ya kupakia viazi kwa magunia kilo 50, mnaiona vipi kama wakulima?
Hii sheria ya serikali inasaidia wakulima sana. Sababu sasa kiwango ni kidogo. Package tulikuwa na charge kubwa.
Ukilodi hiyo kigunia kubwa, hata mwenye kuibeba kwa mgongo anaumia. Buroka kushona nini, mambo mingi. Sasa hizo zote zimeondolewa. Sasa ukipaki hiyo kagunia 50, unakuja tu na shindano yako na kashona. Mambo kwisha. Alafu hata nikitaka kuinua mimi mwenyewe wa Saimo, nainua kwa bega mara moja.
Inaweza.
Inaweza.
Wewe inaweza.
Sasa inaweza. Sasa sihitaji Masai ya kuja anisaidia.
Akusaidie.
Sasa hiyo hata kwa soko haitafuja watu mgongo. Kwa kuitoa ni rahisi. Tena hata watu wa kukula sasa. Aweza kuingia kwa lori na achukue kagunia moja ya 50. Lakini angenunua kile kigunia kikubwa juu ataigawaje.
Kikubwa.
Lakini sasa 50 kgs package hiyo tunaweka, tunaambia serikali washikilie hapo hapo.
Washikilie hapo hapo, wasilegeze kamba. Wakulima viazi mnafurahi kabisa hapo, mnatabasamu.
Wasilegeze sana, twafurahia.
Na vipi je, kuna wakati mnatafuta wataalamu labda ama ushauri zaidi kuhusiana hii kilimo, ama umeishika kabisa sasa unatembea kwa hii barabara vizuri ukielewa kile unachokifanya kuhusiana hii kilimo ya viazi?
Mimi sasa ni mwalimu, kataka nikufundishe hata wa student huwa wanakuja kwa hii shamba.
Si mimi nilikuwa mmoja wa wanafunzi wako?
Karibu, karibu Masai,
Kwani itaki kuleta mimi?
Mimi nimejitetea Masai, labda wewe bado unataka
karibu.
Hapana, kwa sababu sisi inasunguka pamoja, sisi inasunguruka pamoja.
kuchunga ngishu.
Yes, ikubali wewe ikuje, mimi ilete wewe, alafu mimi isingainge, isingainge ikisoma.
Ubaki na ngishe, ngisho ama ngishe?
Na ngisho, inaitwa ngisho.
Ngisho.
Sasa sisi ngaingi ikikuja kusoma sisi yote mbili.
Tunakuja wote. Na wakati ambapo unasema kwamba umesema wakati ikifanya vizuri gunia 150. Kuna wakati ambapo unasema kwamba mara hii nimelima na viazi haijafanya vizuri na pengine labda inatoa kiasi gani?
Inatoa mara mingi unaona hiyo ni challenges kwa ukulima, huwezi kosa mambo kama hiyo. Lakini kama uko na maji ni 100%. Kama uko na maji na dawa ushapiga vizuri, hakuna mashida.
Pia gharama ya kilimo cha viazi iko namna gani?
Gharama si juu sana. Juu mimi naambiaga watu kama unataka kuanza kilimo, usiangalie ati uko na nini. Chukua hata kama ni debe zako mbili za viazi. Panda wiki hii, panda wiki hiyo ingine. Ile kitu kwa ukulima ni uwe na system of weekly basis working ama uigawe na monthly basis. Sababu wewe sasa si umeajiriwa wewe. Kuajiriwa kwako wagoja mshahara mwisho wa mwezi. Naye mimi lazima nijue hii ni kilimo biashara. Kila mwisho wa mwezi niko na wafanyikazi na wapea pesa na wanataka pesa. Kwa hivyo compulsory kwa hawa wafanyikazi wangu nijipange nao kila mwezi niwe na kitu ninatoa. Lakini mimi hupanga mambo yangu na weekly basis.
Unaweza kusimamia hili shamba lote na kila kitu kwa hili shamba ama kuna yule anakusaidia?
Niko na manager na niko na wafanyikazi, lakini mimi am the director. Nikiwaambia asubuhi tunapangana hivi na hivi na hivi na tunafuatilia.
Mimi nakwambia mtazamaji, kilimo ni ofisi kama ofisi nyingine. Yaani hapa Wasaimo yeye ni director, yuko na manager, yuko na workers.
Nimesikia. Nimesikia.
Yes.
Na unasikia anavyosema, yani lazima ajipange kila mwezi, manake lazima kila mwezi kuna kitu kinaingia. Vile vile pia kuna vile ambavyo analipa, alipe manager, alipe wafanya kazi, kuna mbolea, kuna gharama zingine, na pia ajilipe mwenyewe, lazima ujilipe mwenyewe.
Anunue vitu ya kumeesha.
Ama vipi Wasaimo?
Yesi fanda bure.
Ni kweli. Mshahara wangu niko naye.
Pia lazima uwe una mshahara yako, unalipwa na manager ama unajilipa?
Unajua hiyo sasa hii ni kampuni. Kampuni lazima ilipe director. Nalipo.
Aha. Kwa hiyo
Kwa hivyo ni yako na bado wewe ina sasa ngoja niulize kitu moja.
unalipwa.
Wewe inaweza goma iongezwe. Wewe iseme hivi, mimi kama Mama Simon
Wasaimo.
Nagoma.
Nimego.
inapaa ya kwamba inagoma mpaka saa ile nyinyi itaongeza mimi.
Mpaka viazi imeanguka inakwambia atagoma vipi? Ndio director.
Siwezi nikagoma.
Director unaweza jigomea wewe mwenyewe.
Ni hivyo nataka uliza. Si imesema yes igoma.
Siwezi nikagoma juu kama kuna mambo ya kugoma nitaizuia isije. Isije.
Na sasa vile umesema vizuri sana kwamba hii ni kampuni na lazima walipe mkurugenzi ambaye ndio wewe sasa ndio director.
Yeah.
Kumaanisha wakati ambapo mnafanya mauzo, pesa yote kuna kwa account inaingia. Unajua kuna ile hali ya unaenda kuuza unaanza kuingiza pesa kwa mambo mambo, vitu kama hizo, haupigi hesabu vizuri. Kuna mpangilio vizuri kwamba nikishauza hizi viazi, hii pesa lazima iingie kwa account fulani, lazima kuna accountant aize kwa account hiyo pesa na mambo kama hayo.
Kunayo. Kunayo.
Nataka tu muonyeshe mtazamaji aweze kuelewa kama pengine yule ambaye anatamani kuanza hichi kilimo ajue kwanza kuanzia utayarishaji, wakati anapanda, kuna jinsi ya kuzingatia nafasi kati ya shina moja hili la kiazi hadi shina lingine, aweze kuelewa hiyo hatua yote ya kupanda na vitu kama hivyo.
Kwa spacing ya viazi, mimi huwaambia wakulima juu wakulima wengi wa viazi hawajasoma. Ukimwambia ni 30 cm labda hawataelewa. Mimi huwaambia wakanyage mguu hivi. Waweke mbegu moja hapa nyuma na ingine hapa. Unaona?
Kwa hiyo mguu wako tu ndo unapima. Iwe ni mrefu ni mfupi.
Unapima, unaweka moja, unaweka. Miguu mingi si mrefu. Sasa ukiweka viazi hapo na ingine hapo nyuma, hiyo inaenda vizuri.
Aha.
Hiyo viazi itakuwa vizuri. Ama unashika vidole zako hivi, unaweka mwisho hii na mwisho hii. Sasa hiyo inakupea. Unajua wakulima wengi ukiwaelefusha mambo wabie ni 3 centimeters. Hiyo wataona hapana. Hawatajua ni nini maana hiyo. Sasa mimi huambia kitu simple kama Masai, unaona sasa nikianza kumwambia
Ni kweli. Sasa mimi
Sijui sentimita ngapi?
sasa Masai, nitamwambia Masai, chukua hii rungu yako.
ndio maana imesema ipime na rungu hii ingine hapa.
Pima ile rungu nusu. Weka mbegu moja hapa, ingine hapa, ingine weka hapa. Sasa baka Masai atali, hakuna mtu
Kwa hivyo
Atalima.
atalima.
viazi tatu na hii inalipa, hii shikagwi na hii imeshika.
Ndio hiyo kulipa ndio imekupa elimu sasa tayari.
Hiyo nimekusomesha naye
Ni sawa sawa.
Hiyo amekusomesha hapo tayari.
Hapo na hili imeingia mimi lakini sisemi.
Sasa umejifunza kitu gani basi Masai?
Mimi imesema hivi na niulize kitu moja, inafataga mingi hivi.
mingi.
Kwa hivyo imesema kama ni hapa na hapa inapanda mingi hapa na mingi hapa.
Moja moja.
Moja.
Hii moja ndio inatoa vitu mingi hivi.
Na ukumbuka kuna mbegu, si hii si mbegu, hii ni kile ambayo imetolewa.
Hiyo ni viazi.
Kuna mbegu ya viazi, viazi ya kupanda ni ndogo ndogo, si ndio Wasaimo?
Na si dogo sana. Saisi dogo ya viazi kupanda ni saisi ya mayai.
Aha.
Hata hii ukipanda ikiwa ndio mzuri sana.
Hii kubwa hii.
Hii kubwa.
Aha.
Kubwa ndio mzuri sana. Lakini mwisho ya mbegu ni ya saisi ya mayai. Hiyo ndio mbegu.
Kwa hivyo mwisho.
Mwisho ndio hii sasa.
Kwa hiyo hata hii kubwa naweza nunua na nikapanda.
Ukiona mtu anakuambia upande mbegu dogo kuliko hii, anakupotosha.
Aha.
Juu production haitatoa mazao yake. Hii tuber ndio hufeed nini? Ndio hutumika sana kwa kufeed viazi.
Viazi.
Sasa hii yenye inasaliwa
Na ndio hii tena ukaangalia hiyo kaviazi kadogo kako na tumacho kidogo.
Aha.
Hii ukihesabu hii macho hii ni stem 2 3 4 5 ni mingi hizi macho zake.
Kwa hiyo hayo macho ndio.
Haya macho ndio hushoot.
Aha.
Ikishoot sasa kwa hii stem inatoa kama tuseme moja inakupatia viazi 4 kwa hiyo ka stem moja ingine. Ukiona sasa kama hii ilimea ngapi? Ilimea 1 2 3 4 5. Kumaanisha hiyo mbegu ilikuwa na macho 5.
Ilikuwa na macho 5. Nakuuliza hivi, sasa vile imemea stem 5, kila stem itatoa kiazi?
Itatoa kiazi.
Aha.
Kwa hivyo utaweza kuona viazi moja kama stem moja ikutolea kama ile ilikuwa na Masai ilikuwa na 4. Sasa hiyo 4 unaona hii iko na 4 na 4, unaona viazi moja akutolea 23 potatoes.
hiyo ni kasuku moja
Ama ikutolea 12. Sasa unaona ukipanda yenye haina macho mingi tatoa kamoja mbegu viazi ngapi?
mbili
2.
Na utakuwa umetumia fertilizer yako yote, maji, dawa, wafanyikazi, the same labor.
hata wakati.
Unaona? Na muda.
Same labor.
Unaona hata Masai anajua muda.
Ni kweli hapo kwa
Hata muda.
Hapo umekubali.
muda hii imekubali.
Kwa muda. Sasa hiyo
Kwa hiyo unaweza, kwa mfano kama mama sema, unaweza amua uvune alafu utenganishe magunia kama labda 5 ambayo yana viazi vikubwa, uviweke vizuri ndio uje upande tena.
juu huwezi kuua nini kilimo chako. Ati juu zimetoka zote kubwa uuze. Utatoa mbegu wapi?
Unaweza kurudia kupanda viazi zako mara ngapi? Ama kuna wakati inafika ndio ukatafute mbegu nyingine?
Inatakiwa mara tatu, wanasema mara tatu. Mara ya 4 uondoe hizo mbegu.
Utafute mbegu nyingine.
Utafute mbegu nyingine kutoka shamba nyingine ama area nyingine.
Aha.
Waweza kuenda Kinangop, uende pale, lakini ujue ukichukua mbegu lazima uulize hii mbegu yako imerotate mara ngapi, umeipanda mara ngapi? Sababu ile kitu watu wanafanya, wanakaa na mbegu ya viazi mpaka miaka, hufai.
Hakuna wakora atakayekudanganya kwamba haijazunguka sana.
Atadanganya, lakini production itakupea, itakuonyesha kabisa.
Utafanya vipi ndio usipatane na hao wakora wa kudanganya na mbegu ya viazi?
Kuna watu wenye wa mbegu wenye wanaangaliwa na hawa watu wa Kevis.
Okay, Fis,
Kevis, ukinunua mbegu zako lazima ziwe na lebo ya Kevis, siko na stamp ya Kevis, juu Kevis hawadanganyi. Hawa si wakola. Kwa hivyo tumie njia ya Kevis upate mbegu nafuu, mbegu nzuri.
Kwa hiyo ni vizuri kwenda kwa KEPHIS na si kwa watu binafsi.
Ni mzuri kwenda kwa Kevis, hata mtu binafsi mwenye wa kuuza mbegu Amegaidiwa na KEPHIS.
Wewe unaweza uzia mtu mwingine mbegu?
Mimi siwezi. Juu mimi viazi, mimi huuza viazi za kukula.
Aha, kwa nini?
Mimi siuzi mbegu.
Aha.
Mbegu inajiekea ya siku ingine.
Mbegu inauzwa na mtu mwenyewe ameenda process za KEPHIS.
Aha.
Nilijaribu siku moja, lakini the restriction ni kali sana. Sikufaulu.
Kwa hiyo unauza tu viazi ya kukula peke yake.
Akukula. Mimi ni kufidi
Tumbo
Inasema
tumbo zenu.
zetu.
watu ya hii dunia ya Kenya.
Kuangalia tumbo zenu.
Wewe ni kuangalia Mr. Tumbo kwamba yuko sawa sawa.
Ya, unaona Masai hawezi kunywa maziwa throughout. Lazima anakula viazi.
Akule viazi pia, akule
Anakula boga.
Na hii hizi imeuliza mtu inaweza weka na nyama.
mokimo kidogo.
Naweka nyama.
Nitajaribu.
Nachonga naweka, natumbukiza.
Sawa sawa basi. Masai, umejifunza kitu gani leo? Kuna mambo mengi tumejifunza hapa.
Mimi imesoma kitu moja, mimi imesoma hivi ena.
Ni kipi ambacho umejifunza?
Kitu moja, hizi viazi inapandwa kulingana na kiwango.
Nafasi.
Kitu ya pili mimi imesoma, yesi panda kiasi ile kidogo. Kwa sababu hiyo kidogo itatoa kiasi kidogo. Na wewe itakuwa imepoteza muda, pesa na imechokesha watu.
Na umejichokesha wewe mwenyewe.
Na hata wewe imeshoka bado. Sasa mimi imejua sisi ikienda huko Narok itabeba hizi iende ifande huko.
Haya basi mtazamaji, sisi hatuna mengi, lakini bado juma lijalo ama wakati mwingine bado tutakuwa kwenye shamba la Wasaimo, manake ana shamba kubwa sana ekari 100 na amezigawa na kupanda vitu tofauti kulingana na jinsi ambavyo amegawanya. Kama hapa kwenye viazi ni ekari 40 peke yake. Tutatembea tujue kwamba na je sehemu nyingine je kapanda nini, manake ni mkulima shupavu, ameshinda vikombe, ametambulika kitaifa, ametuzwa kwenye ikulu ya Rais. Naitwa Ena Eli Luseno nikishirikiana na nani ndani ya Akili Shambani.
Na mimi Maasai hapa ndani ya shamba.
Kwa heri.